Haji,
Ze Banga.
niambie bwana.
Kama kawaida.
Kama kawaida mambo yanaenda.
Wewe bwana una hatari wewe.
Ah, mimi naitwa Mdewa silaumiwi bwana. Sisi huku nyumbani kwetu jana ulionaje balaa lile?
Wewe bwana kiboko wewe.
Sio kiboko. Mimi mwenzako tangu miaka hiyo wananijua mimi nani. Umeliona balaa juzi pale?
Nimeliona baba.
Mimi nina balaa kwenye mambo yale.
Nimeliona.
Sasa ile 9 10 nilienda Msanga ndugu yangu. Nilifanya lana mpaka watu wanauliza yule Chiba katoka wapi? Yule Chiba katoka wapi? Mimi huyo.
Ndugu yangu sikupingi. Wewe uongopi kwa sababu kwa tukio ulilofanya bwana, kwa ile shughuli ujue bila wewe mambo yangeharibika.
Ndio.
Wewe ndio uliubeba ile shughuli baba.
Mimi vile ndo vitu vyangu. Yaani mimi vile ndo vitu vyangu. Sina shida mimi kwenye mambo yale. Kama kawaida yangu. Na yarudi. Sitaki tabu.
Ndio baba. Yaani jana ulikuwa unapiga vitu vyenyewe kabisa baba. Kama mkongo.
Nakwambia vipi? Hiyo Msanga hiyo.
Ndio.
Huko nilifanya lana. Mimi mpaka leo simu sipokei za Msanga bwana, njoo tuna kibarua tuna shona bia. Hamna hela kunilipa mimi, niacheni tu huku nifanye mambo yangu kijijini huku.
Sema ndugu yangu wewe.
Ehe.
Lakini yote katika yote bwana Ze Banga wewe kuna mahala bwana umezingua.
Nilichozingua tena?
Au umezingua bwana Ze Banga.
Haya, kipi nilichozingua mimi?
Wewe kuondoka na yule mshikaji demu yule jamani. Hivi kweli kabisa unaona ni sawa hii? Pale ndo ulipozingua wewe.
Yaani ina maana tunazungumza sisi wanamume, unakuja kuingiza habari ambazo hazipo, na maana gani sasa? Wewe yule hujui kama yule bata watu wanamla yule?
Sasa si mwanaume mwenzako yule.
Si mwanaume mwenzangu wewe Hanisi, wewe Hanisi. Wewe Hanisi. Kwanza sikiliza nikwambie, unapotaka tuzungumze mimi na wewe, tuzungumze mimi na wewe. Habari za kwangu mimi niachie mimi mwenyewe. Sitaki shida bwana. Wewe nini? Kwani mimi ndo wa kwanza kufanya hivyo? Mimi habari kama hizo sitaki. Usitaki tuvurugane bwana. Na kama vipi urafiki wenyewe utakufa tu moja kwa moja.
Yaani mimi kukwambia kitu cha msingi ndugu yangu nataka tuue mpaka urafiki.
Wewe unakiona cha msingi hicho?
Mimi nakwambia kitu cha maana ndugu yangu. Nakuomba bwana.
Bwana Alhaji, nisikilize nikwambie ndugu yangu. Kama maswala ya kukaa kuzungumza maswala ya kwangu mimi ninayoyafanya, biashara ife. Mimi na wewe kavitu kataane tu. Mimi sina habari na hizo bwana. Wewe unaanza kuniambia mimi nimeharibu, nilichoharibu nini? Nyinyi ndio vishankupe wenyewe nyinyi, amkae mnaacha kufanya yenu mnaanza kufuatia mambo wanaume wenzenu. Sina habari na wewe kwanza, chana na mimi ushanijibu.
Sasa Ze Banga mimi kabisa.
Hakuna cha banga la nini?
Lakini wewe mimi mshikaji wangu ndugu yangu.
Ah, achana na mimi.
Na mimi nakwambia ukweli kabisa, siku moja wewe yatakuja kutokea puani hayo.
Una lolote wewe? Yanitokee pwani kwani mimi Hamisi? Wewe ndo Hamisi unaonekana. Wewe mbona achana na habari zangu kwanza.
Yaani kabisa eti mtu unakaa kabisa unanitukana mimi kwa kukuelekeza kitu cha maana, kitu ambacho jamani dunia ndio maana siku zingine jua linazidi kuwa kali. Nakutana na wewe nakupa sifa zako ndugu yangu, vitu ulivyofanya kweli vya msingi jana. Umefanya mambo ya ajabu kweli kama Ze Banga mtoto wa kiume eh? Nakusifia, unataka nikusapoti na mambo mengine ya kijinga. Ndio maana sometimes laana haziishi. Jua linazidi kuwa kali, mnafanya mambo ya ajabu ajabu. Itakutokea puani mimi nakwambia Ze Banga. Siwezi kufurahia mimi mambo ya kipuuzi. Nakwambia ukweli Ze Banga. Tena nikwambie utakuja kujuta, utakuja kunikumbuka mimi. Ze Banga kabisa eti mimi kumbe pale jana umekaa mwenyewe unafanya mambo yako ajabu tena unatimbulika timbulika furaha zote kumbe una uhakika na huduma. Yaani vitu vingine hata vingia akilini sijawahi kufikiria wala kuzani. Si ajabu hata hivyo hali uliokuwa nao utamkufuru Mungu bure mimi jamani. Sasa hapo tuseme nini? Umerogwa au tatizo nini? Kabisa mimi nakuja nakwambia kistaarabu ndugu yangu, kama rafiki yangu najua wewe na uelewa wako utanielewa. Kumbe mwenzangu unaona mimi ndo pumbuazi. Unaniona mimi tena ndo sina akili. Kabisa mwanaume mwenzako yupo unawe tena unafurahia tena pale una uhakika na huduma unaenda kufanya mambo yako. Unawazimu. Matatizo mengine mnayataka wenyewe. Ze Banga mimi sitakaa nilifumbia macho ili nakwambia hivyo. Huu mwanzo tu. Na si ajabu hili swala wewe umekuwa nalo hili. Ze Banga wewe hujaanzia hapa wewe. Wewe mtaalamu. Na kusifia mambo mengine unataka nikusifie na upuuzi. Thubutu, sipo mimi huko. Siwezi kushirikiana na wewe kwenye hili. Kabisa mtoto wake yule kabisa hivi. Na wewe tena unafurahia tena unachekelea, kumbe pale unajichetua maskini ya Mungu una yako mipango, una uhakika wa huduma. Pumbavu. Ze Banga una azimu kweli ya Mungu.
Mume wangu,
Sasa hizi
hakuna nje saa hizi. Unatoka wapi? Toka ulivyoondoka jana ndio unarudi saa hizi? Haujui tumekula nini, maji ndani hamna, hela hujaacha. Hivi hayo maisha gani mme wangu? Unahangaika maisha haya mpaka lini? Eh? Hebu tukae tupange maisha. Achana na hao mabinti nje wanakupotosha mme wangu.
we haki gani unaotaka kutendewa humu ndani? We huli, nimekuja mimi ndani sijalala, we unajua mimi natoka wapi?
Hujui, unajua nimekutana na mitihani gani nilikotoka huko? Nafika hapo unaanza kunilaumu, maji hakuna, chakula hakuna. Mimi nikidaya mimi kama nakuwa nakufa wewe unaishaje? Ah, mimi ndo nishakufa wewe utaishi vipi? Mpumbavu. Wewe natakiwa uniulize mumeo, umetoka wapi? Pole kwa kazi, maisha mengine yaendelee. Wewe unakuja kuniambia mimi natoka kwa wanawake, mimi natoka kwa wanawake, mimi natoka kwa wanawake, mimi na mwanamke mwingine zaidi ya kwako wewe. Huo upumbavu na huo ujinga mimi siutaki.
Hamna. Hivi hata kama kweli umetoka kwenye mihangaiko, unashindwa hata kufanya mawasiliano na mimi. Mimi mkeo, chochote kinachotokea lazima unishirikishe. Lakini wewe hunishirikishi wala nini? Alafu unaniambia umetoka kwenye matatizo. Matatizo gani yasiyojua mkeo? Kwa nini unanifanyia hivyo mume wangu lakini? Watoto hawaeleweki. Mimi dela jeusi, nywele sijasuka. Haya ndio maisha gani unanifanyia? Mimi haya maisha siyawezi. Siyawezi kabisa. Naona kama unaninyanyasa.
Dela jeusi, sijui nini. Wewe ulikuja na mwili huu hapa. Wewe ulikuja na mwili huu hapa, umekuja hapa mwembamba kabisa mpumbavu, unanenepa kwa hela zangu.
Hamna, usifanye hivyo mume wangu, lazima niongee kwa machungu. Dela jeusi, nywele kama chizi sijasuka. Haya ndio maisha gani? Lakini mbona wanawake zangu wanapendeza huko nje? Unawagharamia, unahudumia. Mimi unanifanyia hivyo. Hebu nione nilivyo. Hivi kweli mimi mke wa mtu?
Sasa sikiliza, mimi napita shortcut. Kusanya kilichokuwa chako, kama mimi matunzo sina, ondoka kwa mama yako. Na watoto wataondoka kwa mama yao.
Ehe, afadhali nimekukuta wewe mwana Isaya usiojua vibaya wewe. Nilikuwa nakutafuta wewe kaka. Hivi katika kutembea kwako kote hujaona wanaume mpaka ukamchukua mume wangu mimi? Nakuuliza, hujaona wanaume mpaka ukamchukua? Nitakufanyia kitu kibaya wewe kaka. Una matatizo gani? Wewe unashindwa kukaa kufanya mambo yako kuchukua wanaume wenzako. Sijapenda hiyo tabia yako. Tena sijapenda. Iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome. Ukome, umenielewa? Nitakufanyia kitu kibaya wewe, hautonisahau katika maisha yako. Mume anauma. Tafadhali naomba niachie mume wangu. Si umenielewa? Naomba uniachie mume wangu.
Hebu niache. Hivi mnamuelewa huyu? Nauliza, mnamuelewa? Hivi nakwambia hivi, wewe dada, una akili kweli? Umetoka huko, oh, eti umeniibia mume wangu. Ukiona hivyo mume wako unajua kanifuata mwenyewe, sijui umenielewa bibi? Nampa mambo. Mambo nampa mambo mazuri, sijui umenielewa? Eh, ndio maana ukaona mume wako kaniganda na mpaka leo hii nipo naye. Una lingine?
Umemaliza wewe mwana mkurukuta mpalamia mikuta, Mungu anakutafuta. Nakuuliza, umemaliza wewe mwana mkurukuta mpalamia mikuta, Mungu anakutafuta? Usiokuwa na haya wewe. Mwanamume mzima unaacha kufanya biashara, unahangaika na wanaume. Watakusaidia nini katika maisha yako?
Tena usinitibue. Sijui umenielewa? Yaani ukiona mume wako kakuacha huku mpaka kaja kwangu, ujue mambo nayaweza. Una lingine la kuongea?
Nalo lingine la kuongea.
Sasa mbona kakuacha mumeo? Mbona kakuacha?
Hivi una nini kikubwa mno mpaka umchukue mume wangu? Una nini kikubwa mno? Kwanza huna shepu, huna mvuto, huna lolote. Kwa taarifa kama kaja tu kaja kukuchezea. Niangalie mimi nilivyo. Shepu ninayo, sura nayo, mtoto wa kike. Mimi nitafanana na wewe. Mimi nitafanana na wewe.
Kwa shepu gani kigoda wewe? Una shepu gani kigoda nauliza?
Hii nini? Hii nini?
Eh?
Nauliza hii nini?
Aya, kama ungekuwa na shepu mbona mume wako kakuacha kaja kwangu? Ukiona hivyo kayajua mambo, sijui umenielewa. Kwanza mtoto wa kichanga nampikia kitu anakijua, sijui umenielewa. Na nikikaa kitandani naye anayajua mambo, sijui umenielewa. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe yupo kwangu katulia.
Labda akafuata hayo mambo unayompa, lakini kwa shepu huniwezi, kwa sura huniwezi, huniwezi kwa lolote.
Kama hayo mambo uliopewa wewe huna, mambo huna. Hayo mambo huna. Ukiona kayapata ujue basi anayaweza.
Siwezi kumkufuru Mungu kwa kufanya mambo hayo.
Haya, nenda nipishe bibi.
Umenielewa? Mimi ni mke wa ndoa.
Hizo ndo raha za mjini babu.
Umenielewa eh? Sasa nakwambiaje? Naomba uachane na mume wangu. Nitakufanyia kitu kibaya wewe. Tena nitakufanyia kitu kibaya, utanitafuta. Nitakufanyia kitu kibaya, utanitafuta.
Eti nitakufanya kitu kibaya wewe, nitakufanya kitu kibaya utanitafuta. Nikutafutia mara ngapi? Kwani nafikia sikujui? Nimeshakujua jinsi ulivyo, sio umenielewa? Na ndio maana nikamchukua yule bwana nikamweka hapa, nikamtuliza, nikampa miuno, nikampa vitu kitandani, katulia bibi. Sio umenielewa? Na mpaka leo hii ninavyoongea na wewe, yupo ndani kakaa. Sio umenielewa? Wewe kwako yuko wapi?
Kwa mume gani uliokuwa naye?
Yuko wapi kwako?
Mimi naona wewe unaongea kujifurahisha tu.
Eti kujifurahisha, naongea na yeye kujifurahisha tu.
Unaongea wewe kujifurahisha. Una mambo yote unayompa. Una mambo yote unampa. Una mambo gani ya kumpa yeye? Wewe una mambo gani ya kumpa? Eti yupo kwangu nampikia, anakula.
Aya, kama wewe ulikuwepo unajua mambo mpaka sasa hivi uliko, yuko wapi? Yuko wapi nakuuliza? Yuko wapi bwana wako? Umetoka huko msobe msobe, oh, umechukulia bwana wangu. Ukiona hivyo yupo ndani katulia. Una lingine la kuongea?
Sasa nakwambiaje? Nakupa siku hizi tatu, naomba uniletee mume wangu. Nitakufanyia kitu kibaya wewe. Tena nitakufanyia kitu kibaya.
Hebu nione, hebu jaribu kunifanyia hicho kitu kibaya nikione kwanza. Usinitibue akili. Nakuomba uondoke.
Siondoke. Kama wewe mtoto wa Kitanga, mimi mtoto wa Kindengereko, nitakufundisha mwana Isaya wewe.
Ondoka! Niyajue hayo mambo niyaone, mpumbavu mkubwa wewe. Ana haya udada. Tena nakwambia huu ugomvi haujaishia hapa. Nitakufuata kila sehemu. Mbwa wewe.
Aniuzi huyu jamani, sijui nimfuate. Bahati yako. Ana haya mume. Basi ndio hivyo, nimekaa pale nasukwa, akaja huyo mkeo sijui akaanza kunipiga maneno kibao, maneno kibao. Na mimi sikubali, nimemchamba lia mbali. Nakuja hapa tena nakuta mume wangu tena umekaa vipi tena baby?
Watu wengine bwana wanaona wivu mimi nilivyokuwa na wewe rafiki yangu. Sasa mimi nashangaa shida nini? Eh? Yaani mimi mpaka nakaa najiuliza. Nimekutana na Alhaji pale njiani rafiki yangu, mambo yake anayozungumza mimi namsikia. Oh wewe sijui unatembea na mwanaume mwenzio, sijui nikamuuliza wewe anakuhusu nini? Wewe anakuhusu nini? Oh sijui na nini, nikamwambia achana na mimi bwana, dakika za mimi nimemkata hapo, mimi nimeondoka zangu. Hapa ndo nimekaa nalifikiria na wewe pumbavu kweli lile.
Mbona unifikishi vizuri nini na nini na nini? Hem, niambie ukweli jamani, kwa kwambiaje?
Kaongea mengi lakini wewe ubani mimi nitakwambia. Nitaka sikwambia kime ninakwambia. Kaongea wewe si unatoka hapo unaenda Mbagala, si unatoka hapo unaondoka mjini unaenda kujiuza, sijui ni na nini, sijui wewe una wanaume wengi, sijui na nikamuuliza wewe anakuhusu nini? Wewe anakuhusu nini? Ndio hapo dakika za mwisho tukagombana gombana, wewe nikaondoka zangu konana mpango.
Kwani yule mwanaume mimi anatafuta nini? Au anataka?
Mimi sijui.
Kama anataka si aseme, eh? Eti mume wangu kama anataka si aseme, kuliko kuanza kuchokona chokona masuala Mbagala yote anamhusu nini jamani? Mimi namfuata, siwezi kuvumilia hili jambo kabisa yani.
Yule asili yake kubwa yule Mbeya. Yule alikuwa ananifuatilia fuatilia mimi nimueleze ukweli.
Sasa uombea wake wote ndo mpaka aje kwetu jamani.
Mpumbavu yule. Basi oh sijui na nini ndio hivyo, na yeye nitakutana naye nitaongea naye, anakutafuta wewe na yeye akikuona muongee.
Kwani yule kaka anatafuta nini mimi nakwambia?
Mimi sijui.
Yule kaka mimi anatafuta nini mume wangu jamani? Na nikifika huko nitaenda kumchamba yule kaka, kumbe anijui eh. Yaani kaka kama basi kae awe kama mimi basi, kama nataka awe kama mimi.
Mpumbavu yule, mpumbavu yule.
Ana haya mume wangu yule jambo siwezi kulinyamazia mate. Siwezi kabisa.
Mimi nakwambia vipi?
Nakwambia mimi nikimfuata huko kaka atanikoma. Atanikoma nakwambia yule kaka.
Wewe nenda tena usiende kufanya masiala. Zungumza naye aone aibu akitembea hapa. Mwanaume mzima unakuwa kama hanifu.
Nakwambia ndo naenda hivi, habari anayo, habari anayo. Atanikoma.
Nilikuwa nashangaa yana Alhaji oh sijui nie sijui na nini na nini wewe. Sasa mwenyewe hapo mbona nimekwambia oh mume mimi namfuata huko huko. Nenda mbona hajanuna wala nini? Wewe. Yule ana maana yote. Ende zangu chooni kwanza.
Odi. Odi nasema. Bana wewe, huyo kakako yupo wapi?
Hiyo ndo salamu au?
Usiniulize masuala ya salamu tena, koma wewe, unanijua mimi jinsi nilivyo eh? Sijaki jaki kwa watu ovyo. Ni umwambie kakako yupo wapi? Ndio ninaye muhitaji hapa. Mtoe haraka.
Kama huwezi kusalimia mimi siwezi kukuambia kama yupo au hayupo.
Ajaja mtu kwa ajili ya salamu hapa, namhitaji kaka yako. Kama umeamua kumficha niambie. Nakwambia hivi wewe bwana, sasa kama umeamua kukaa ndani, mimi ndo nimefika hivi. Nakuhitaji uje nje.
Sihitaji kelele. Sihitaji makelele yako. Huyo mtu unamuhitaji hapa hayupo. Katoka. Kwa hiyo naomba uchukue kongolo zako uondoke.
Kaka yako yupo hayupo? Usinifanyie hivyo, sijui umenielewa eh? Sura mbaya kwanza mwangalie mwanaume gani wa kunidindishia wewe. Nitolee kwa kaka yako chembe kidevu. Nimuone hapa.
Na kwa bahati mbaya unamuhitaji hapa hayupo.
Ah, umeamua kumficha eh? Umeamua kumficha. Sasa nasema hivi, wewe uko ndani utatoka. Ipo siku tu tutakutana nakwambia. Kama unataka kutoka utatoka tu. Mwangalie wewe, mwanaume una haya, kama kumtangazia mimi umbea. Sijui umenielewa? Najua umeficha. Najua umeficha. Sio kama sijui kama umeficha.
Naomba sitaki nipige kelele hapa. Nishakwambia huyo mtu unayemhitaji wewe hayupo. Basi naomba uchukue kongolo zako uondoke.
Kama hayupo sasa, kama kweli hayupo, taarifa mfikishie kwamba hivi wana yule jamaa alikuja, sijui umenielewa eh? Yule aliyomtangazia umbea amekuja. Sijui umenielewa? Ah, taarifa yake ndio hiyo. Naondoka.
Sasa yule jamaa au binti? Sasa blaza nimfikishe taarifa gani? Kaja mwanamke, kaja mwanaume. Blaza naye kashaanza marafiki tena na madude haya.
Ehe, bora nimekutana na wewe. Samahani sana. Naomba nisaidie namba ya.
Unasemaje? Alikuwa na shida na namba yako nani?
Sijui umenielewa? Alokupa na shida namba yako nani? Wewe kama ulikuwa unanitaka usingesema. Sijui umenielewa? Kumbe siku zote hizo ulikuwa unakuja, oh sijui nini, sijui nini. Kumbe unamwonea wivu mwenzio. Ah, ndio kashanipata sasa. Na wewe unataka namba yangu ya nini sasa?
Sijakuomba namba zako, nimekupa simu, naomba namba ya Ze Banga.
Sina shida yoyote wewe. Mimi nimekuguu kwanza ulikuwa kwako. Bahati nzuri nimekuona hapa. Sijui umenielewa? Kama ulikuwa na namba yangu, ulikuwa unaitaka ungesema kuliko kunitangazia maneno kote. Mbagala, sijui kusini, anadanga, yote yananihusu nini? Yananihusu nini mimi?
Sasa maneno yote hayo yanatokea wapi? Mimi nimekusalimia kistaarabu, nimekupa simu, naomba uniandikie namba ya Ze Banga. Unakuja unaanza kulopoka kama hivyo. Angalia. Sasa ndo mambo gani haya?
Wewe si ndio wewe nikuulize wewe mwanaume mzima ambaye unanitangazia au wewe kama mimi? Wewe kama mimi? Mimi nakuuliza.
Ah, jishikilie bwana wewe, shika adabu yako bwana. Wewe si mwanaume, si mtoto wa kiume wewe.
Tena bahati yako nakwambia, bahati yako.
Mimi
Kama unataka niambie. Mwangalie vile kama kiburungutu wa beda shumu lode lide, mpumbavu mkubwa wewe.
sasa mimi kabisa na akili zangu.
Nenda nakwambia. Aliaji kidevu chembe ulede. Tena nakwambia hivi, hizo taarifa zako nimezichoka nakwambia. Kama umeshindwa kuwafikishia watu wengine, bora uniache.
Sasa jamani, haya mambo ya
Tena nikirudi wewe, nikirudi nakwambia.
mimi namba yako ya kazi gani mimi? Mimi nitake namba yako ya kazi gani? Sasa mimi kabisa na akili zangu timamu mimi hapa Alhaji mimi kabisa na akili zangu timamu mimi nikae nikuombe namba zako.
Alhaji, Alhaji, Alhaji najua wewe.
Unaazimu. Vinywele vimekusimama hivi kabisa unaazimu. Tena usinitibue bwana, usinitibue. Matatizo na laana zenu ni huko. Sijui ilikuwaje mmekutana vipi jamani Ze Banga?
Au nije?
Ze Banga umelaaniwa Ze Banga. Mimi nimekutana na wewe nakusalimia kistaarabu, naomba namba ya Ze Banga, tena unakuja na maneno yako ya ovyo ovyo. Kabisa mtoto wa kiume kabisa unakaa unamsifia mwanaume mwenzako, wewe tena umekaa nyolonyolo tena unasikia raha mwenyewe. Kuna vitu vingine mnatakiwa mvifikirie. Ndio maana mtasema tumelogo, tumelogo, tumelaaniwa, kumbe sio hivyo. Mungu hana tatizo lolote na sisi. Ni upuuzi tu ambao mnajiendekeza katika maisha yenu ya kila siku. Sasa mtu kabisa mtoto wa kiume tena, mimi na vinywele vyako hivyo, mimi vya kazi gani? Kwani mimi nywele sina? Nikitaka hizi nazisuka hizi mtindo wote naotaka mimi. Unakaa unaanza kulinga kwa sababu ya mimi ni namba zako, mimi namba zako, wanawake wamekwisha. Mimi sio Ze Banga bwana wewe. Mimi sio kama Ze Banga bwana. Msinitafutie sababu bwana. Msinitafutie jina bwana. Mimi ni mtu na akili zangu timamu. Msiniharibie bwana jina hapa kijijini hapa. Tena nakwambia kabisa sitaki mazoea na nyinyi. Mambo vingine tunakuja kuharibiana siku kabisa. Mimi naombwa namba na watoto wa kike. Mimi nikutake wewe wa kazi gani wewe? Una kitu gani cha kunipagawisha mimi wewe? Mtoto wa kiume umekaa nyolonyolo kabisa, unalembua kabisa macho, unajisebedua kabisa, unakaa, unaona raha tu mwenyewe. Unasikia udola, udola si uloda tu mwenyewe. Unafurahi, unaenjoy katika maisha yako. Unaona ndio ushamaliza hapo tu. Huna tena kingine unachokitaka tena. Una amani, una furaha, unasikia raha mwenyewe. Kabisa mtoto wao kiume mwenzako kabisa, unakaa unamsifia. Sipendi bwana mimi sipendi kuonekana mkorofi. Mimi ni kijana mstaarabu kabisa. Sipendi kuonekana mkorofi kwa sababu ya mambo yenu ya kipumbavu. Na yatakuja kuwatokea puani mimi nakwambia. Na kama mnaleta mambo ya kipuzipuzi, mambo ya kijingajinga. Kabisa mimi na akili zangu timamu nikae nikuombe namba wewe. Namba wewe na mwenyewe unaitaka namba yangu. Mbwa wewe. Mbwa wewe. Pumbavu. Yaani mambo mengine matatizo hata hayatakuja kuisha kiamu. Yaani kuna vitu mtu kabisa unaona kabisa hivi, unatafuta sababu nini, lakini mtu unashindwa kujitenga navyo. Unakaa unawaza, unafikiria, unasema mimi bwana kuna vitu sitaki kukutana navyo katika maisha yangu, ili at least basi milango yangu ya riziki ikae sawa. Lakini wapi, kuna vitu yani from nowhere tu vinatokea tu, maskini ya Mungu.
We kaka, nalalamika nini sasa? Unaongea peke yako, ushaanza kuwa chizi kakangu.
Sasa bora ningekuwa chizi ningejua kabisa mimi kasoro yangu ni uchizi, ndio hivyo, sina akili timamu, nati melegea kimefanya ndio kama. Lakini sio hivyo mdogo wangu, kuna vitu wewe uelewi mdogo wangu. Watu tu wanazingua zingua, watu wanachanganya dunia. Ndio maana jua linazidi kuwa kali, vitu vinazidi matatizo, malazi yanaongezeka. Kuna watu wanazingua. Mimi kusema ukweli nimechukia mdogo wangu. Wewe hujui mimi nilichokutana nacho.
Tatizo nini kaka?
Wewe huwezi kunielewa mdogo wangu. Mimi nakwambia kuna mtu mimi nimekutana naye, mtu unamsalimia kistaarabu, tena unazungumza naye kitu kizuri tu kabisa. Lakini mtu anakuja anaanzisha mada zingine za kijingajinga, watu wakipumbavu pumbavu. Mtu mwenyewe tena mwanaume lakini ana mambo ya kike kike kabisa. Mtu anaanza tena mambo ya michambo, mtu nachambana naye. Mimi jamani, mimi kweli kabisa, mimi Alhaji, mimi wa kuchambwa mimi.
Alafu kaka, ulivyoniambia maneno hayo nimekumbuka kitu. Leo kuna mgeni wako alikuja. Huyo mgeni sijui kama mwanaume, hajulikani kama mwanamke. Kaka, hana chamba. Hana chamba. Alafu kilichonistua zaidi kaka yangu, yule bwana analalamika kwamba wewe unamfanya unagombanisha mapenzi yao yeye na bwana wake. Hivi kaka, hapa mtaani ikija kujulikana kama wewe unamgombanisha shoga, aachane na bwana wake.
Wewe mtoto koma wewe, koma wewe. Hivyo unajisikia unavyoongea? Mimi sitaki bwana. Mimi na maswala na watu wa aina hiyo mimi wapi na wapi. Kwa hiyo mimi kosa langu kukushirikisha kwenye hili. Ndio maana niliamua kukaa mwenyewe hapa. Sitaki unipande kichwani na wewe. Sitaki mambo yako ya kipuuzi. Angalia bwana. Sasa nikakutandika vibao wewe. Uniangalie sometimes nipo na mudi gani. So unanifuata unalopoka lopoka. Rafiki mtu kakufuata na kuniulizia mimi tena unaelezea kabisa muonekano wa kike, mwanaume, lakini mimi wapi na wapi? Si mimi nakwambia nini na wewe unakuja kunieleza nini hapa? Tumia akili bwana.
Kaka, sijawahi kumuona hata siku moja, ila nimemuona leo tu. Na isitoshe anakujua vizuri, ndio maana kaja hapa. Hata ungekuwa wewe kaka, mimi angeja kuniuliza mimi wewe ungestuka. Alafu mtu mwenyewe ushoga. Bora hata angekuwa mwanaume au angekuwa mwanamke. Ni shoga. Sasa kaka, hata mwenyewe ndio mimi nikahisi vibaya. Sio kwamba mimi nimekuhisi nini. Nimehisi vibaya kwa sababu nimeona vitu vya tofauti.
Ngoja kwanza, ngoja. Huyo alivyokuja haya anauliza nini? Ananiulizia mimi anazungumza nini? Kwanza nani kwanza? Na anazungumza nini kuhusu mimi?
Yalikuwa tu anakwambia aachane na mwanaume wake na usimfuatilie.
Kelele. Kuna akili timamu wewe? Kwa mimi huyo shoga maana yake sasa mimi shoga yangu, si ndio? Mimi huyo shoga, mimi shoga yangu nagombania sasa bwana yake. Wewe unamfuatilia bwana wake, unamuingilia, uachane na bwana wake. Wewe mpumbavu wewe. Umekuwa sasa. Umekuwa macho kama ndula. Koma, ukizungumza na mimi jipange. Tafakari, pangilia pointi zako, ukija kunifuata niambie vitu vinavyoeleweka. Sasa mimi bwana wake nini sasa? Mimi mwenyewe si mwanaume. Unanionaje kwanza? Kwa na adabu bwana. Zungumza vitu vinavyoeleweka. Mtu amekuja amezungumzaje? Mambo ya bwana wake mimi ya kazi gani sasa?
Sasa kaka, hebu nikuulize kitu. Imekuwaje mpaka umejiona jiona naye mtu kama yule?
Sasa hapo sasa ndo naanza kukuelewa sasa. Ina maana kumbe yule alianzia huko. Yaani mimi jamani, mimi nakosea wapi mimi? Kosa langu nini mimi kwako? Mimi yule nilikuwa sifahamiani naye kabisa jamani. Mimi rafiki yangu mimi Ze Banga. Ze Banga ndo nilimuona yupo na yule. Kwa hiyo mimi bahati maskini ya Mungu. Mimi yule nimekutana naye muda sio mrefu hapa uliopita. Nimekuja kukutana naye, namuomba mimi namba za Ze Banga. Nazungumza naye vitu vya kawaida, anakuja analopoka lopoka vitu vya ajabu ajabu. Kwa kumbe alianza huku nyumbani.
Ndio amekuja kaka, serious.
Haya, mimi nimewakosea nini sasa? Yaani nimekuwaje mpaka wanakuja nyumbani kwetu? Mbona na matatizo jamani? Kwani mimi nakosea wapi? Mungu nihurumie. Unaniweka karibu nao watu wa namna kama hii, mimi wa kazi gani? Sasa kama amekuja mpaka nyumbani, maana yake hili swala hili wao wamelipania hili. Hili swala hili lishakuwa serious sasa. Wanaanza sasa kunitafuta tafuta na mipango mikakati wanaipanga wao, watajua Ze Banga anahusika katika hili ahusiki, mimi sijui. Lakini mimi naenda kumfuata Ze Banga ya azungumze na huyo mtu wake. Kama ameshindwa kuachana naye yeye, huyo mtu wake aachane na mimi, sitaki. Sitaki, anataka nini sijui kwangu tena. Mtu ukimwambia Ze Banga anamsifia na kama wenyewe wanatoshana huko, ananifuata mimi kufanya nini? Mimi nimekamilika bwana. Mimi nina akili zangu timamu. Na ujiangalie mdogo wangu. Kaa kwa kutulia. Shukuru Mungu amekuja yeye. Kaa usikilize, funga milango, kaa vizuri, na usitoke nje kuzurura zurura. Wasije wakananiliwa, wasije tena bora amekuja yeye. Akakuja Ze Banga hapa sijui mdogo wangu kama ningekukuta nje. Bwana ananifuata mimi mpaka nyumbani, wanazima.
Na upepo huu na mimi nilivyokuwa mlemavu hapo naweza kuona naacha njiti hata 60 asiwake zote. Unaona neno hilo? Chuma imewaka hiyo kama gari moshi.
Wewe naye na hiyo misigara yako kila wakati misigara jamani. Kataza wewe na hiyo masuala ya misigara kila wakati. Uniulize hata huko nilipotoka kukoje.
Kunaendaje huko?
Sikamkuta yule mdogo wake. Yeye mwenyewe sikumkuta, sijui ameenda wapi sijui. Nikamkuta mdogo mtu ambaye ana sura mbaya vibaya mno. Mtoto mweusi kaoza vibaya mno.
Kaoza.
Nikalichamba lia mbali. Chamba nimemchamba yule mtoto.
Huyo huyo mdogo wake.
Mtoto nimemchamba yule. Akaniambia oh nisamee sijui na nini maneno kibao. Baada ya kutoka hapo sasa niulize. Si nikakutana nacho cha kijeba kimekaa hapo njiani barabarani. Eti oni gena namba yako ya simu. Nikamwambia nikupe mimi namba yangu ya simu. Kumbe ulikuwa unanitaka. Kama ulikuwa unanitaka mbona ukusema? Mbona ukusema?
Sijasikia vizuri. Alhaji anakuomba nini?
Ametaka namba ya simu baby, ametaka namba ya simu. Nikamwambia wewe mtoto koma kwanza nina kesi na wewe. Kibao nina kesi na wewe. Namba yangu ya simu ya nini? Tena, anataka.
Anakutaka. Anakutaka. Yupo anachonitafuta.
Kamwambia hii taarifa zote nitakumfikishia baby, nitakumfikishia hani.
Hivyo yule anachonitafuta.
Utajiumiza basi na wewe.
Mimi na hasira unajua. Mimi nimemwacha mke wangu kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa, wewe mwenyewe umeniambia ona nini? Mimi nimepiga chini mke, niko na wewe. Leo anakwambia wewe anataka namba zako, anakutaka wewe. Yule nitaua. Mwaka huu nitaua.
Uwa, uwa baba, uwa, nimekuruhusu uwa.
Mimi sitaki upumbavu kabisa katika maisha yangu, sitaki upumbavu.
Kazi toe zile ndevu zote, toa na nywele zote zile hazieleweki, toa.
Tunahama na mji wenyewe.
Ah, potelea pote tutaenda kuishi hata Muheza Tanga.
Tunaenda tenda kuishi.
Nenda kaletee mguu. Katakata ndevu zile nywele zote letee.
Mimi naenda kumaliza. Mimi naenda kumaliza.
Letee baba. Na tutaenda kuishi Muheza, utaenda kuishi.
Mimi naenda kumaliza. Mimi sitaki upumbavu kabisa.
Anajua raha unazonipa wewe. Chukua panga baba, niletee mguu hapa na tunaunywa supu wa mguu.
Yule kuna kitu ananitafuta.
Ndio. Chukua panga baba. Mwanaume hana haya kazi kunitamazia umbea, hata kama naenda pagana, naenda huko, naenda kudanga, wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini kuja kunitamazia? Ili buzi unajua ninachonipa? Unajua ninachonipa? Kazi kunitamazia umbea tu. Ah, na niletee supu baba hizo. Kwato kwanza ana kwato yule.
Sasa wewe usikae sana hapo, mimi na nani na nafunga mlango hapa naondoka, uingie ndani humu.
Nakuja baba, namalizia hasira zangu, namalizia hasira zangu, nakuja baba.
Uingie ndani wasije wakapita wahuni hapo.
Haya.
Uingie ndani bwana. Wewe mtoto haramu. Wewe mwenda wazimu. Wewe mjarana. Wewe hanisi la amari. Wananikaushia. Sasa leo mimi siondoki kokote, ninakaa hapa hapa. Kuja mavi na watakuja tu. Mimi nataka masuala ya upumbavu. Kwa hiyo ina maana humo ndani umekaa kimya au unanifanya mie chizi huku? Wapo kweli huko? Oho. Anataka kunichanganya akili yangu. Hodi hodi. Hodi. Wewe ushafikia kuwavunjia heshima wa ndugu zako na wakubwa wako, si ndio maana yake? Nazungumza na wewe unaniangalia macho kama kisosi bwana. Haya, mimi sikutaki wewe mpumbavu wewe. Mimi nataka ndugu yako yule kaka yako yuko wapi yule? Nazungumza na wewe kaka yako yuko wapi? Naongea na wewe mimi sio unaniburutulia macho kama kisosi.
Kaka katoka hayupo.
Kaka ongea kama mwanamume, kaka yako yuko wapi? Kwani mimi hapa naongea na simu eh? Na nataka kaka yako, unaogopa panga wewe mwanaume hujakatwa huko? Na niletee mambo ya kihanisi mimi. Nitolee ndugu huyo ndani humo.
Nakwambia kweli wallahi haki ya Mungu na mtume mundani hayupo, katoka kaka hayupo kusema kweli. Sasa mimi nikongope wewe. Kaka, kaka naona yupo kimya.
Wewe kama kaka kimya humo ndani, mimi unaniruhusu niingie ni search humo ndani? Nikimuona.
Hayupo kusema kweli haki ya
Unaniruhusu niingie humo ndani ni search, nikimuona nikufanye nini? Nitalaza maiti mbili mimi hapa. Wewe mpumbavu nini?
kweli tena siwezi kukongopea haki ya Mungu tena mimi kaka hayupo katoka ila akunyaga nenda wapi kweli tena.
Wewe kakako anakuja kuniletea mimi mambo ya kipumbavu, ananigombanisha, anataka namba za mchumba wangu mie. Namba za mchumba wangu mie zinamhusu nini?
Naongea na wewe, namba za mchumba wangu mimi zinamuhusu nini?
Sasa sio mimi kaka, mimi sio kaka, msijafanya mimi hivyo.
Nyinyi mnanitafuta, nyinyi familia nyinyi mnanitafuta nyinyi. Nyinyi mnanitafuta mimi. Sasa mwambie kaka yako akikutana na mimi ninakata kichwa chake, sitaki upumbavu. Mwambie nitakapomuona ama zake ama zangu, na ukinitorosha ukimwambia atoroke, ili kesi linamia kwako wewe. Nenda ndani mpumbavu wewe. Naanza na wewe, na siku nikija na kwanza nyinyi mupo mnachonitafuta nyinyi. Nyinyi mupo mnachonitafuta nyinyi. Naweka masikio yako kwanza, mchumba wangu anataka nguo tu. Niletee miombo
Kufuli nalo zito. Ah. Wewe vipi? Mimi najua tayari ushakatwa mguu tu unywe supu. Vipi tena? Umekuja kiherehere mzima mzima, vipi?
Nikuulize wewe, umeolewa tena hapa?
Au atakuolewa wewe? Kama atakuolewa wewe ingia ndani sasa tukuone. Ingia ndani uolewe.
Kwa hiyo ili swala, kwa hiyo kumbe mlishaanza kulijadili huku kwenu. Mmekaa kabisa kikao mnajadiliana kuhusiana na maisha ya kwangu mimi. Mnafanya kupokezana tu kwenda nyumbani. Mnaniweza sana, si ndio? Nimeshasema kitu kimoja bwana. Kaa, nimemfuata huyo Ze Banga huyo. Kaa naye chini, mwambie kabisa. Sitaki mazoea na nyinyi. Mimi kosa langu lipo wapi? Mbona mnanipanda kichwani? Mnakaa wenyewe kumbe mnakaa mna chini mna discuss mnajadiliana.
Nisikilize wewe, hayo maneno ungekutana naye yeye mwenyewe ukamwambia, sijui umeelewa? Sio uje kuniambia mimi kunipigia vurugu, sijui umeelewa? Kama unataka hayo maneno ungemsubiria wewe mwenzio achague akati wapi, akati hapa au akati hapa.
Sitaki mazoea na wewe.
Msubirie wewe mwenzio.
Sitaki mazoea na wewe.
Nakwambia msubirie. Sijui umeelewa?
Nakutuma wewe kama balozi wake, si ndio unajifanya mke wake wewe? Kwa umeamua kabisa kuja kufungiwa hapa maskini ya Mungu, kumbe ndio maana unatamba mwenyewe.
Au atakufungiwa wewe, ingia ndani ukafungiwe.
Ndio nitakukata vibao wewe, pumbavu.
Ingia. We kwama wewe mpuzi mkubwa wewe.
Sitaki mazoea bwana, sitaki mazoea mimi.
Kibao kamkate nani mpuzi mkubwa? Tena usishikie na hicho kiatu mpuzi mkubwa wewe. Sijui nifanye nini ukaka.
Laana hii Mungu wangu.
Yaani wewe bahati yako mpumbavu mkubwa wewe. Hamna chochote hapa cha kukupiga. Sijui nikupiga na nini? Au kukupiga na jani? Nikupiga na jani?
Ya Mungu mimi jamani, sijui mimi Mungu nimekosea wapi mimi? Mimi kosa langu nini mimi Mungu? Mbona unanipa mitihani ambayo haki ya Mungu sijawahi kufikiria hata siku moja.
Ongea peke yako. Sasa kuongea, ongea na hiyo nyumba basi.
Sikiliza wewe. Mwambie huyo mbwa wako aje hapa.
Ongea na hiyo nyumba.
Mimi ndio nakaa hapa hapa, siondoki. Namtaka aje sasa anikate huo mguu nikiwa hapa hapa. Matukio mengine mimi sitambiwi mimi. Maisha yangu yatabaki kuwa maisha yangu. Pumbavu zenu. Mimi simwogopi mpumbavu yoyote. Nimeshasema kabisa mimi ni kijana mstaarabu, lakini kwa ukiishi na mimi vizuri. Mnaleta mambo ya ajabu ajabu kunipanda kichwani, mnaenda kumtambia dogo yule. Hana kosa gani? He Mungu we. Mimi nimekosea wapi?
Kaka, rafiki yako amekuja hapa.
Nani Ze Banga?
Huyo huyo kaka, huyo huyo. Tena amekuja kishali tofauti na ulivyomzania. Yaani kaja na sura nyingine kabisa kuliko hata siku zote. Sasa kilichotokea kaka ni kanipiga mibapa ya panga huyo huyo. Naona umoto. Naona umoto. Yeye huyo. Cheki ilivyo vimba vimba. Kanipiga mibapa kaka. Unajua mibapa? Hey.
Ngoja kwanza. Ukiachana na hayo mapanga, mabapa sio ya mapanga aliyokupiga, upo salama lakini? Kwa hiyo yani yeye alikuwa analazimisha kitu gani kwako yani? Alikuwa anataka nini kwako? Maana Ze Banga anataka kunipanda kichwani sasa.
Kaka, alikuwa anakuhitaji wewe. Yaani alikuwa anakutafuta, anakutafuta kama pesa.
Hebu niambie ukweli bwana. Wewe usinipande kichwani, niambie ukweli. Ze Banga amekuja nyumbani anakupiga na mapanga na kulazimisha kufanyaje? Anakulazimisha kufanyaje? Sema ukweli bwana. Mimi namjua mwenyewe, yule rafiki yangu namjua mwenyewe bwana.
Kaka, nishakwambia alikuwa anakuhitaji wewe. Mimi ningo namwambia hayupo bwana ndani humo hayupo, lakini mbishi hataki kuelewa, anajua mimi namuongopea. Ndio hicho ananing'ang'aniza, nipiga mibapa nini. Kaka milo ulikuwa unaniuma kaka.
Kwani? Kwa hiyo yule Ze Banga tuseme, kwa hiyo yupo serious kiasi hicho. Anataka kabisa kuuvunja urafiki tuliokuwa nao kwa sababu ya mambo ya kipuuzi. Kwani yule jamaa anampa nini yule jamani Ze Banga? Anampa nini Ze Banga jamani? Ze Banga ndo kashatoka kwenye dira, maskini ya Mungu. Kaharibika.
Sijawahi kuwaza hata kufikiria hata siku moja kama anaweza akawa na tabia za kishenzi kama zile.
Alafu labda nikwambie kitu kimoja kaka. Yaani bora ulivyokopa upo nyumbani na ungekuwepo, maana alikuwa anasema anahitaji mguu wako.
Mimi Ze Banga.
Eh.
Ze Banga bwana, kusema ukweli kabisa, tuache masiara. Kusema ukweli Ze Banga ananipanda kichwani. Na mimi mdogo wangu nikwambie kitu kimoja. Mimi simuogopi Ze Banga. Yaani mimi afe ng'ombe afe mbuzi vyovyote vile itakavyokuwa, mimi Ze Banga nakula naye sahani moja. Yaani nakula naye sahani moja kwa sababu mimi katika vitu ambavyo sivipendi kufuatiliwa katika maisha yangu. Sasa masuala ya mambo yake ajabu ajabu anakuja anayapeleka mpaka nyumbani, anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini? Na mtu mwenyewe kashajijua kabisa yeye ni mshenzi kweli kweli. Mtu anafuatilia sasa. Tuseme anasoma sana vitabu vya dini yule. Anataka sasa mambo ya Sodoma na Gomora anayataka yeye tena ndo basi. Anakuja kukufuata wewe. Nyumbani kwangu mimi anakuja kufuata nini Ze Banga? Na uwe makini mdogo wangu. Kuwa makini sasa. Sasa hivi tena unasikia ngongo lango tena linagongwa tena kimbelembele unatoka nje. Kuwa makini nakwambia. Hapo ulipo mwepesi wewe. Mwepesi wewe. Mimi nakwambia chunga akili yako, tulia, kaa kikakamavu. Jiamini nikiwepo kwa sababu Ze Banga mimi namweka hapa. Sio yeye wala huyo pumbavu wake huyo. Mimi sasa hivi inatakiwa sasa niishi kikomando, niishi kiubaya kama anavyotaka wao. Wao si ndio wanataka ubaya, wameuanzisha ubaya, mimi naumaliza mdogo wangu. Mimi sio wako nifuata mpaka nyumbani nakuja na mapanga kwa sababu gani labda? Kwa hiyo tunagombania mimi ana uhakika gani mimi nipo na huyo kinyamkela wake huyo?
Hivi kaka, jiangalia mwili wako na angalia mwili wa Ze Banga. Mnafanana eh? Sasa we nenda huko ya kukuta atakao kukuta.
Ze Banga nani? Ze Banga nani? Mbwa tu. Hana, mimi nilikuwa namuheshimu, yani tangu nijue kama yeye kweli mshenzi. Na sasa mimi ndo nataka nimuonyeshe kama mimi kweli mshenzi kweli. Mimi nati mbili zimekatika akilini. Yes, anaona mimi nipo timamu. Mimi si ni chizi kuliko yeye, lakini yeye uchizi wake wa kilaana. Mimi sijalaaniwa. Atakubali, mimi nakwambia. Atakubali tu. Mimi kabisa unanifuata nyumbani kwangu na mapanga kwa sababu gani la? Mimi naye hatujawahi kukosana hata siku moja. Sio yeye tu, mimi kijijini hapa. Mimi ni mtu mzuri jamaa. Sasa yeye anakuja tena ameshaanza mambo yake ajabu ajabu, sio anaenda anaambizana mambo gani huko. Tayari. Kwa mimi nikae sasa niishi bila amani kwa sababu ya mambo yao ya kipumbavu. Mimi sitakubali kabisa. Sitakubali kabisa. Niambia ukweli kabisa. Ukiachana na panga hajakugusa na mkono hivi hajakupapasa papasa. Ze Banga pumbavu sana.
Sasa shauri yako nenda.
Sina rafiki mimi.
Maoji kutambavu naenda nenda. We nenda tu, we nenda tu. Mimi nitalia nitanyamaza. Tunyewe ule kavurugika na walemavu wanakuwa na hasira mbaya. Hey. Kumbe hawajui kaka. Hey. Mlemavu kama mtu mwenye kigugumizi tu. Hawezi kuongea sana.
Yaani haya matatizo sijui yametokea wapi. Sasa hivi nikienda kupata haja ndogo naumia. Yaani naumia kweli kweli.
Mimi haya matatizo yako hayanihusu. Sijui umenielewa baba. Mimi ninachohitaji sasa hivi hapa, tuingie ndani uniridhishe. Mimi sijaja kukaa hapa kwako kwa ajili ya matatizo. Sijui umenielewa. Mimi ninachohitaji sasa hivi unikune. Sio nakaa kaa tu ndani kwako. Sina muda wa kukaa kaa tu. Sijaja kukaa kaa hapa.
Sasa kwani mimi nimekueleza tu kwa amani, lakini nimekwambia ninapotoka mimi kwenda msalani kupata choo kidogo ama kikubwa, nasikia maumivu kweli kweli. Na juu ya maradhi haya, wewe ndiye mfumbuzi wa kunifumbulia haya maradhi, kujua mimi ninakaa sawa vipi.
Hakutibie nani? Hakutibie nani? Maradhi yako kwako wewe, hayo umeyatafuta mwenyewe. Sijui umenielewa. Mimi ninachohitaji ni kuridhishwa tu, sio chengine. Na ninaposikia haja zangu nahitaji unitimizie hapo hapo. Sio kuja kuniambia maswala sijui nikienda chooni sijui nikifanya hivi, hayo hayanihusu. Tena hayanihusu. Upo. Kama umenichoka niambie niondoke. Sijui umenielewa.
Mimi nimezungumza habari za kukuchoka hapa. Mimi ninapokuwa ninaumwa msaada mkubwa napata kutokea wapi? Si wewe ndo wakunisaidia? Sasa wewe wakunisaidia unaniambia oh, sijui unataka kuridhishwa. Au unaridhishwa na nini? Na miti?
Sijui.
Lakini haya mimi nimeyataka. Na wewe Sio kufika kuniambia mimi habari hizo. Kwa sababu wewe unaelewa kila kitu kuhusu maisha ya kwangu mimi. Nimemfukuza mke wangu mie nzuri. Watoto wangu wanapata shida kwa sababu ya kwako wewe, alafu wewe unakuja kuniambia mimi unataka kuondoka sijui na nini na nini, una maana gani? Ina maana mimi thamani zote nilivyovifanya, vitu vyote nilivyovifanya, bado wewe unaona sio lolote si chochote. Huo upumbavu na huo ujinga. Mimi ninachokitaka hapa tunakaa wote. Aondoki mtu wowote kwenda kokote hapa.
Si ulimwacha mwenyewe? Wewe mke wako si ulimwacha mwenyewe? Nilimwachia mimi? Eh? Shobo shobo zako kamwamua umwache mke wewe. Ni wewe mwenyewe. Mimi hayanihusu hayo. Umeamua ukae na mimi, na mimi ninachohitaji ni kuridhishwa. Kwa hiyo masuala maradhi mimi hayo hayanihusu na wala siyajui kwangu.
Sasa sina nguvu ya kukuridhisha. Haya, sina nguvu ya
Naondoka.
Yaani hapa kuondoka haondoki mtu. Hamna mtu atakaye ng'oa miguu yake hapa kuondoka. Wewe unijui kama mie Chiba balaa. Ushanipa malazi alafu unasema oh naondoka hapa haondoki mtu. Kumbe ulivyokuwa unasema unanipenda muda wote nikiwa nzima eh. Nikiwa naumwa hutaki eh. Sasa hapa tunakaa wote.
Hapa mimi naondoka babu, takaa mwenyewe.
Wewe unatafuta umauti na utaupata. Siniletee habari ya kipumbavu mimi. Wewe ndio unanitafutia majanga mimi mpaka ninakuwa hivi sasa hivi nimekuwa mtu wa kuvaa vitenge nakwambia kibofu chote kinavuta muda wote.
Mimi naona huna cha kuongea wewe. Ngoja niondoke zangu. Na utabaki hapo peke yako. Mimi sirudi tena. Baki na kibanda chako hiki. Hiki si kibanda kabisa hiki.
Kaniweke.
Uzi mkubwa. Mimi naanza kuelezea masuala ya kutaka kuridhishwa na niambia masuala ya kuumwa umwa. Kuumwa huko huko kwio.
Kwa hiyo ndo naondoka kweli eh?
Ndio naenda babu we.
Nenda mwana wa kwenda, nimetaka mwenyewe. Mka wangu nzuri nimemfukuza. Watoto wangu wanapata tabu laana. Sababu Alhaji aliniambia, na midomo ya watu wengine inakuwa kama haivai chupi. Midomo kama choo ina nuksi. Wakikwambia inakuja inatokea. Sasa haya, karibu leo. Nisubiri kufa tu tena hapa tena nafikiri tena nitafanyaje? Sasa kunya au ni mkojo au toki leo unavyokula vinatokea wapi? Tokea yake vitatokea masikioni, puani basi. Habari yangu.
Bwana wewe.
Mimi kwanza ndugu yangu kukuita hapa nimekwama. Nimekwama na bwana Ze Banga kuisha habari yangu. Lakini sina mtu mwingine katika mji huu, katika kijiji hichi wa kumlilia shida zangu, wa kumwelezea matatizo yangu. Mimi ndugu yangu nimekwama, tena nimekwama, nimekwisha habari yangu. Uishaji wa habari yangu, mimi nina matatizo ndugu yangu. Matatizo gani? Mimi sielewi haya huu ugonjwa, sijui nimerogezewa, sijui ndo watu wananionea donge wameniroga, sijui imekuwaje. Sasa hivi mimi haja ndogo sipati, haja kubwa sipati. Nikienda kama mtu vile ananichoma sindano sehemu za siri, namna kunavyochoma mkojo hautoki wala nini. Hivi hapo unavyoona hata kutembea kwangu shida. Ndani humo nimetoka na burula kufika hapa, ndio maana nikakupigia simu ndugu yangu uje unipe msaada. Na siku ya 4 leo sijui haja ndogo, sijui haja kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba msaada wako, ufanye unavyojua wewe, ili mradi Mungu ajalie na mimi ninasuke kwenye hii mitihani. Kama kuna mganga wowote unanijua wewe, basi unipeleke ili mradi nipate tiba. Ndugu yangu, nishaishiwa. Bwana Alhaji, naomba msaada wako. Msaada uliobaki kwako wewe tu, hakuna mwingine wowote.
Ze Banga, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hapo hakuna swala la uchawi, hakuna swala la uganga. Wewe akili zako tayari zimeshaathirika. Kitu kidogo unapeleka kwenye mambo ya shiriki. Hapo hakuna ushirikina. Hivi vitu vingine ni vya kujitakia tu, maskini ya Mungu. Haya ni matokeo ya dhambi uliyoifanya. Wewe, haya ni matokeo ya matukio yako mwenyewe. Wewe si mbishi sana. Wewe ulikuwa mbishi, mimi nilishakuelekeza kabla. Haya mimi niliyajua kabla ya Ze Banga. Mimi mara zote nilikuwa nakwambia acha, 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 lakini wewe yanaingia huko yanatokea huko, maskini ya Mungu. Masikio yako kana kwamba shimo lipo moja tu limenyooka, hakuna hata kona ya kuhifadhi maneno matatu ya kwangu. Ukawa unaniona mimi mpumbavu. Leo hii tena unaona mimi ndo msaada. Haya, aliyekufanya umfukuze shemeji, ukae naye hapa ndani, umuone yeye ndo kila kitu kwako. Unamsikiliza yeye, unafanya kila kitu kwa ajili yako. Yupo wapi sasa hivi? Mimi tena ndo unaniona wa maana. Si ndo wewe uliokuwa unanifuata nyumbani na mapanga mimi? Unakuja unamchimbia biti mdogo wangu yule. Kwa sababu gani labda? Leo hii tena umekwama, unakuja tena unaniona tena mimi ndo wa maana. Hapa hujalogwa wala hakuna uchawi wowote. Mimi nakwambia hili swala umelitaka mwenyewe. Ushafeli, umeathirika wewe. Kibofu iko kimefeli, maskini ya Mungu. Kibofu kimefeli. Hayo unayoniambia hayo ni swala ambalo lipo wazi. Ni mambo ya kitaalamu, mambo ya kisayansi. Wewe utabaki salama na tabia zako za kishenzi hizo. Haya mambo umeyatafuta mwenyewe.
Bwana Alhaji, ndugu yangu, mimi ndo nakufa hivi. Haki ya Mungu mimi nakufa. Maumivu ninayoyasikia ndugu yangu, kama ungekuwa wewe. Ai. Najuta, haki ya Mungu, najuta mimi.
Ndio maisha yako tena, umeshachelewa.
Bado mimi sijachelewa ndugu yangu, ninapumua unaniambia nimechelewa.
Oh.
Kumbe urafiki wetu unataka urafiki tu tuwe kwenye raha. Bwana Alhaji, unaniambia mie hivyo? Wewe kuniambia hivyo mimi? Wewe ndugu yangu, rafiki yangu, mimi kijiji hichi hamna mtu wowote zaidi ya kwako wewe. Tumefanya mangapi ndugu yangu, unashindwa kunisaidia kwa hii hali nilokuwa nayo. Ona mimi leo hata nje sitoki, navaa kitenge tu nakaa ndani ndugu yangu, ndio nishakwama hivi. Nishakwama. Niache nife, niache nife. Na nikifa usije, usije.
Kwa hiyo unanifokea, si ndio? Hilo swala la wewe kuvaa vitenge, umetaka mwenyewe kuvaa kitenge kwa hali hiyo. Shemeji alipokuwepo hapa ulikuwa unavaa kitenge na kinakupendeza, maskini ya Mungu, umetoka kuoga nafanya nini na maisha mengine? Mtoto wa kiume. Sasa hivi tena unavaa kitenge ndo kama hivi ndo maisha yako tena, umeshachelewa. Ndo maana amefikia wakati umeshindwa kuniambia mapema. Umeathirika, umesubiri malazi ya kupate sana, hayo ndo kama hivi. Uso umeumbwa na haya. Wewe mwenyewe unajua kabisa eti tunagombana kabisa kwa sababu ya maisha yako. Leo hii mimi unaniona wa maana. Alafu hapa unakuja unanifokea fokea mimi. Hivi una akili timamu?
Mimi naomba uniwie radhi ndugu yangu, mimi ndo nakufa hivi, nakufa Ze Banga. Oh, Ze Banga we, mimi nakufa mimi, msaada hakuna. Ndugu yangu, rafiki yangu leo ananifokea, ananikalikia, ananiona mimi sina maana kama siumwi. Oh.
Ndugu yangu. Haya, niache nife, niache. Na nikifa hapa usije. Niache nioze humo humo ndani. Msije, asije mtu wote.
Sikiliza, wewe kufa au ufe, ila cha moto utakiona. Hili ni swala ambalo linawezekana kitaalamu, lakini sio kwa kuweka ahadi moja kwa moja. Ni swala tu la kumuomba Mungu. Mimi kuzungumza kwangu huku nazungumza kwa uchungu, kwa sababu hili swali lilikuwa linazuilika hata kabla ya matokeo mabaya, lakini ubishi wako ndo umefanya mpaka imefikia hapa, eh? Sasa sikiliza nikwambie, mimi kusema hivi haimaanishi kwamba ndo nitakuacha hivi hivi. Mimi msaada ambao naweza nikakupatia, nitakuchukua hapa, nitakupeleka kituo cha afya. Huko ndipo atakapoenda kutogea maelezo yaliyonyooka, ili ujue kabisa kama swala la uchawi hapa halihusiki. Hivi ni vitu ambavyo wewe mwenyewe ndio ulivitengeneza. Hiyo ni namba moja. Lakini kitu cha pili, mimi kupambana peke yangu kwenye hili siwezi, lazima nitafute wa kusaidiana naye. Eh? Mimi nitamtafuta yule ndugu yako yule, yule blaza yule.
Ndio Tinyango.
Mimi yule Tinyango.
Bwana Tinyango.
Ndo huyo huyo. Itabidi unipe namba zake mimi nimpigie yule, siri tena ifichuke, nimwambie ukweli kabisa. Wewe mwenyewe unajua maisha yetu.
Bwana Tinyango ndo wa kwanza kwanza, huyo huyo bwana yeye ndo atajua nani, maana hata na mtoto wa kaka yangu yupo Mkuranga kule. Ukimwambia bwana Tinyango anamfahamu huyo, utapata msaada bwana Tinyango. Mimi simu lenyewe limezima chaji, liko ndani humo tangu juzi humo.
Siri tena ifichuke, nimwambie ukweli kabisa kama unahitaji msaada. Hamna namna hapo.
Unamwambia kweli?
Hapo hamna namna. Ze Banga.
Jaribu kunifichia hata hii aibu basi, mwambie tu huyu bwana anaumwa. Ukimwambia yule naye atakuja kuniswaga basi ndo. Yani kweli.
Wewe bwana wewe. Nimesema hivi nitafanya chochote kwa kile ambacho nakiona kipo sahihi ili tukusaidie. Hata kwa kuuza hiki kibanda chako mimi tutafanya tu ili utetee maisha yako, sababu mimi nilishakwambia kabla, ningezaliwaga miaka ya nyuma huko ndo ningeitwaga nabii, eh? Lakini vitu vingine sio lazima mpaka usome sana dini kiasi hicho. Vitu vingine vipo wazi. Ila laana mimi nakwambia, maskini ya Mungu. Shemeji yule amemtimua.
Sasa nyumba tena, uze nyumba, mimi tena nikirudi nakaa wapi?
Wewe bwana usinipangie mimi cha kufanya.
Basi basi bwana, basi.
Unataka kibofu chako, unataka hii nyumba.
Nataka kibofu.
Sasa tulia kama unataka kibofu chako. Iko wewe ndio si umekiona cha maana wewe. Umejiona mwanaume lijali kabisa, eti unaniita mimi wewe Hanisi, Alhaji Hanisi, na kusema pale njiani kijiji chote tunaonekana una azimu. Kaa kwa kutulia bwana. Mimi hapa cha kufanya twende hospitali, tukifika huko nipe simu mimi niwasiliane. Kipindi tunaenda niwasiliane naye jamaa. Tinyango.
Tinyango.
Aje afanye haraka aje tulisimamia hili. Mimi peke yangu siwezi ndugu yangu. Wewe mwenyewe unajua maisha yetu.
Sawa, ila unaomba unisaidie nisaidie hata bodaboda. Maana hata kutembea kwangu mimi mtihani siwezi. Hapo zamani tu natembea unga unga mwana, sasa hivi nitatembea.
Halo, usinipangie. Nimekwambia hivi nitakuamulia mimi.
Sawa, sawa.
Lazima utumike, utumikie adhabu.
Sawa, sawa.
Nafanya mambo ya ajabu ajabu hapa. Hii iwe funzo hata na kwa wengine pia.
Kwa hiyo bwana, hapa ndo mazingira yake, ndo mji wake.
Naam, huu ndo mji wa Ze Banga.
Ndio, ndio.
Hapa ndo anapoishi, hapa ndo kwenye mji wake. Nilizani utapata tabu kidogo kufika hapa, maana tumejichimbia kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa bwana, mimi nimetoka zangu hospitali.
Ndio.
Nimetoka hospitali kwenda kumwangalia ndugu yako.
Ndio.
Kiukweli hali yake si nzuri, kwa maana yule bwana bado hali ni tete. Lakini haya yote mimi najiuliza vitu vingi sana. Mimi naamini kuwa ndio rafiki yake mkubwa katika hichi kijiji, na nina imani mlikuwa mnashauriana vitu vingi sana.
Sahihi kabisa.
Kilichonisikitisha zaidi kuona yule bwana anashiriki tendo kama lile na wewe ukiwa kama rafiki yake unamwangalia. Kiukweli hapo mimi nakulaumu sana. Nakulaumu kwa sababu wewe ndio ulikuwa rafiki yake mkubwa. Kwa nini hukumshauri? Unajua anateseka.
Blaza, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Mimi sio kama nilikuwa simshauri Ze Banga. Unajua Ze Banga ni mtu mzima, lakini sasa sisi binadamu kukosea kupo. Ze Banga bwana, tatizo lake hashauriki. Yaani Ze Banga, mimi na Ze Banga blaza, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi ni zaidi ya marafiki. Unajua? Yaani mwanzo tulianza kama marafiki ndio, na ndio uhalisia wetu. Lakini imefikia wakati kwa jinsi tulivyoshibana mimi na Ze Banga, tumekuwa zaidi ya marafiki. Kwa hiyo kwa hatua ya awali miaka iliyopita na hivi karibuni hivi kidogo ilikuwa at least tunaweza tukakaa chini tukapanga mambo tukazungumza vizuri tukaelewana. Lakini Ze Banga alivyoanza tu tabia hii, Basi mimi nilikuwa sina nafasi ya kumwambia kitu chochote. Nimeshagombana naye sana, nimeshaongea naye vitu vingi sana. Na ugomvi wangu mkubwa sana mimi na yeye ulikuwa ni hili swala. Yaani mimi nikiongea chochote kuhusiana na hili tayari ugomvi. Alikuwa ananifuata mpaka nyumbani na mapanga Ze Banga.
Yaani kama ulipambana kiasi hicho alafu akukusikiliza, kikweli bwana yule amekwama. Tena naweza nikasema dunia imemfunza.
Ndio.
Kwa sababu hivi ninavyozungumza au amemtoboa kwa pembeni hivi kidogo, ndio anapata haja.
Usiniambie.
Kaka, nakwambia anateseka ndugu yako. Tena anateseka sana. Mimi mwenyewe nimeamua tu kujitolea kuja huku, kuja kuonana na ndugu zake ili kuhakikisha yule bwana anapataje uzima. Lakini yule bwana hali ni mbaya. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Familia yake iko wapi kwanza?
Familia yake kusema kweli Ze Banga mimi hajawahi kunikutanisha na familia yake. Yaani miaka yote sisi tunavyoishi huwa familia yake labda kuna baadhi tu ya watu nilibahatika nao kuongea nao tu kwenye simu basi, unaona? Lakini kwenye masimulizi yake yote naona kabisa anakutaja sana wewe. Na ndio maana mimi nikasema kwamba ni bora mimi nikushirikishe wewe.
Aha.
Unaona? Nimechukua simu yake, mtu wa kwanza kabisa kutafuta ni wewe. Na mimi hizi habari sijamwambia mtu mwingine yoyote.
Mimi niseme ulifanya la maana sana kuweza kunitafuta.
Ndio.
Ehe, ulifanya la maana kwa sababu yule sisi ni ndugu yetu na hatuwezi kumtupa. Wanasema tikiti bovu liko shambani mwako. Sijui unanielewa?
Sawa sawa.
Kama uliendelea kumshauri na kukusikiliza, basi huu sio muda wa kukata tamaa. Huu ni muda wa kumsaidia harudi katika hali ya kawaida ili maisha yaendelee. Mimi nikuombe sana, tupiganie yule bwana apate uzima. Hali yake sio nzuri kwa kweli, anasikitisha. Anasikitisha, analia, bwana. Nasikitika kaka. Unajua kaka, ibilisi anapokutawala katika kichwa huwa ana nafasi kubwa sana.
Ndio.
Umenielewa? Na ndio maana yule alikuwa kusikilizi wewe kwa lolote. Na kaka, hata kama ungezungumza nini, kwa sababu ibilisi ameshamtawala, asingekusikiliza. Sasa Mungu tu alipanga kwamba dunia imfunze.
Ndio.
Sasa tayari dunia imeshamfunza, mimi nina imani. Sasa hapa tutakapopigania yule bwana akapata uzima, kaka, fundisho. Yaani hili ni fundisho kubwa kwa yeye na vijana wengine wote wenye kupenda mambo hayo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tushirikiane bwana. Sawa bwana eh?
Hilo halina shaka.
Au vipi?
Hilo halina shaka. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Na labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi naomba sio tu kwa ajili ya kesho. Yaani uwe unaishi hapa. Unaona? Yaani ulale hapa, asubuhi tunaamka, kama ni swala la kwenda, kama kuna utaratibu gani, tujue tulisimamie hili ndugu yangu.
Ndio.
Huu ndo mji wa Ze Banga.
Basi sawa.
Hapa hakuna atakaye kuzingua. Mimi ndo Alhaji bwana.
Au vipi?
Kama kuna changamoto yoyote unanijuza, tupo pamoja ndugu yangu.
Hamna shida.
Karibu sana bwana.
Shukrani bwana. Shukrani sana. Vipi, naona minazi minazi kibao, naweza kupata madafu eh?
Madafu yapo.
Au vipi?
Wewe umefika hapa au sijali? Karibu sana bwana ndugu yangu.
Bwana Ze Banga anateketea.
Wewe acha tu.
Ndio sifa ya umalaya.